Kwa nafasi hii na mimi kusoma taarifa ya maendeleo ya kata, lakini natamani nijikite kwenye changamoto zinazokabili kata ya Engutoto, na hizi nitasoma baadhi kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti tumeshawasilisha mara kwa mara, lakini zimekuwa zikijirudia zile zile kila mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Engutoto tuna changamoto ya lile bwawa pale. Hili bwawa tumeshaleta mara nyingi kama changamoto, lakini mpaka sasa hata kwenye taarifa hizi za kwenye kabrasha hatuoni majibu. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wazijumuishe kero zote pindi wanapokuja na kabrasha lile, kwa sababu kuna changamoto nyingine ambazo hazionekani. Lakini tuna uchakavu wa madarasa mawili shule ya msingi Olarash. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya umeme. Hii changamoto tukiirudia, tumekuwa tukiirudia sana. Waheshimiwa madiwani kila mmoja anahitaji kwa nafasi yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme tu kwamba bado tuna changamoto kwa upande wa kata ya Engutoto, kijiji cha Olarash, kuna vitongoji ambavyo havina umeme na baadhi ya vijiji viwili kwa maana ya Mlimani na Sinoni Ngarash. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya ofisi ya kijiji cha Mlimani, japo wananchi wameshaanza kutoa, wameshaanza ujenzi. Kwa hiyo niombe halmashauri pindi basi watakapokuwa wameipandisha, mpaka hapo watakapokuwa wamepandisha, angalau nao wasaidiwe tuweze kukamilisha ofisi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya uharibifu wa tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya uharibifu wa tembo kwenye mashamba ya Mlimani, Olarash, ndani ya vijiji vyote vitatu. Lakini bado tunaishukuru halmashauri kupitia mkurugenzi, tumeendelea kuona respond yao tunapotoa taarifa. Lakini washukuru watu wa maliasili kwa sababu kiukweli wamejitahidi kadri wanavyoweza kwa ajili ya kufukuza tembo wale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya barabara nyingi kata ya Engutoto haziko kwenye mfumo, ambapo tunaomba watu wa TARURA nao watusaidie kuziingiza angalau ziweze kupitika, kwani ni changamoto na ukizingatia barabara hizi tayari zimeshakuwa ndani ya mji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto nyingine ya zahanati ya Olarash. Hii ni ahadi ya halmashauri iliyotolewa miaka mitatu ya nyuma, shilingi 1,800,000 kwa ajili ya wiring ya lile jengo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya ukosefu wa kivuko cha shule ya sekondari Engutoto. Tunaamini watu wa ujenzi walituahidi mwezi huu wa 7, kwa maana mwaka mpya wa serikali, wataweza kututatulia changamoto hilo. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.